Shangazi, nishapigwa sana, nipige tu niue.
Huyu.
Hebu nisikilize basi. Abasi, sikiliza.
Ya. Mujibu wa dini upi wewe?
Hawa watazini unapokaa na hawa katika dini ya Mwenyezi Mungu
Umeanza vizuri mada zako, unaanza unaropoka
Shangazi,
hatuwezi
ovyo, wewe
nisikilize.
kuzungumza hili.
wazimu nini wewe?
Muelewe.
Kusema tukae
Binti yangu.
Mimi
tuwapatanishe watoto.
Binti yangu tayari ni kilema.
Unasema oh, mimi naondoka na binti yako.
Binti yangu.
Sasa kama mlemavu unaenda kumfanya nini?
Ah.
Utatoa figo yako muongezee? Hapa jambo ni kukaa kuwapatanisha watoto.
Wewe unataka tupatanishe.
Sio unaanza kusema oh, mimi namchukua binti yangu naondoka.
Wewe unataka tupatanishaje? Ah, tunapatanishaje?
Alafu unachukua majukumu gani ya kumpiga mwanangu?
Tunapatanishaje ni swala wewe unavyoona ni sahihi.
Eh?
Binti yangu ikiwa na figo moja. Tunapatanisha nini?
Wewe unajua mimi nimepambana vipi? Hebu muulize binti yako.
Tunapatanisha nini?
Muulize binti yako. Hivi unafikiri mimi mwenyewe nashindwa kukupiga? Unafikiri mimi nashindwa kukupiga?
Shangazi, msifike huko.
Unataka nikuzalilisha binti mbele ya binti yako?
Mnakosea, mnakosea, msifike huko.
Eh?
Mzee, unamtaka nini huyu? Unamtaka nini?
Wewe unasemaje?
Unamtaka huyu?
Wewe unasemaje?
Unamtaka huyu?
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.
Mweleweshe huyu mzee.
No, no, tulia.
Naomba niondoke na mke wangu. Mimi naomba niondoke.
Abasi hebu
Wewe unaenda na mke wako.
Nimeamua kubadilika. Wewe unataka nibadilike?
Unaenda na mke wako.
Utaondoka naye
Wewe unaenda na mke wako.
nani?
kaa.
Wewe kijana chifu nipige. Wewe kijana nipige.
Mwache, mwache, mwache,
Ananipigia heshima. Ananipigia heshima. Ananipigia heshima.
Kwanza no.
mwache, mwache,
No.
Nishakufa kabla yako.
mwache, mwache, mwache.
Ongea na kijana wako.
Sasa wewe sio mstaarabu, sio mstaarabu hata kidogo.
Ongea na kijana wako. Anaongea, nyinyi hamna heshima. Nyinyi hamna heshima.
Wewe ndio huna heshima. Mbona umeanza vizuri wewe? Mbona umeanza sentensi zako vizuri?
Mwandishi, hatuwezi kuzungumza chochote.
Nilipiga nikurudishia kofi
Wewe mbona umeanza vizuri alafu unakuja kuvuruga?
Hatuwezi kuzungumza.
Mimi nilijua mtu, kumbe wewe una wewe.
Haiwezekani. Kwanza kaniambia natoka na binti yangu. Pia ananiambia nataka kumchukua binti yangu mbele ya adabu ya wapi?
Basi haya, mchukue binti yako, nenda naye sasa.
Adabu ya wapi? Adabu ya wapi?
Nenda naye.
Hii naondoka naye.
Nenda naye, nenda naye.
Naondoka naye binti yangu.
Haya,
Nitamwacha.
Tulie.
nenda naye.
Nitamwacha.
Yeye anamtaka binti yake, si anamtaka.
Naomba tunyanyuke tuondoke.
Sawa.
Hakuwani kama binti yako atakubali kwenda kuondoka na wewe.
Unaondoka naye. Unaondoka naye. Haina shida, unaondoka naye, lakini tutulie kwanza.
Nimekuita mimi.
Tutulie kwanza jamani. Mbona vitu vingi?
Huyu baba vipi?
Nisikilizeni.
Nasema vipi?
Naombeni mumuelewe.
Nasemaje? Mwandishi.
Mimi nikajua
Naombeni
Bwana Zomba, bwana Zomba.
sheshe kweli.
Mwandishi.
nisikilize shangazi.
Mwandishi. Wewe katika mujibu wa dini hakuna swala
Mumuelewe nini anamaanisha.
Mujibu wa dini upi wewe?
utukufu. Hawa watazini unapokaa na hawa katika dini ya Mwenyezi Mungu
Umeanza vizuri mada zako, unaanza unaropoka ovyo,
Shangazi,
hatuwezi
wewe
nisikilize.
kuzungumza hili.
wazimu nini wewe?
Muelewe.
Kusema tukae
Binti yangu.
Mimi
tuwapatanishe watoto.
Binti yangu tayari ni kilema.
Unasema oh, mimi naondoka na binti yako.
Binti yangu.
Sasa kama mlemavu unaenda kumfanya nini?
Ah.
Utatoa figo yako muongezee? Hapa jambo ni kukaa kuwapatanisha watoto.
Wewe unataka tupatanishe.
Sio unaanza kusema oh, mimi namchukua binti yangu naondoka.
Wewe unataka tupatanishaje? Ah, tunapatanishaje?
Alafu unachukua majukumu gani ya kumpiga mwanangu?
Tunapatanishaje ni swala wewe unavyoona ni sahihi.
Eh?
Binti yangu ikiwa na figo moja. Tunapatanisha nini?
Wewe unajua mimi nimepambana vipi? Hebu muulize binti yako.
Tunapatanisha nini?
Muulize binti yako. Hivi unafikiri mimi mwenyewe nashindwa kukupiga? Unafikiri mimi nashindwa kukupiga?
Shangazi, msifike huko.
Unataka nikuzalilisha binti mbele ya binti yako?
Mnakosea, mnakosea, msifike huko.
Eh?
Shangazi,
Wewe mbona unaleta wendawazimu tena hapa?
Kama kunizalisha, mmeshanizalisha vya kutosha sana.
punguza jazba. Punguza jazba.
Kitendo cha kufanya hivi uchafu
Kakuzalilisha nani?
Naomba ukae.
wenu kwa binti yangu ni dini na binti yangu.
Wewe unajizalilisha mwenyewe.
Punguza jazba.
Hebu acha ujinga bwana.
Mwandishi, mwandishi, mwandishi.
Punguza jazba. Alichokisema ni kwamba hawa walikuwa wanaishi, lakini walikuwa wanaishi kimakosa kwa sababu hawa hawana ndoa.
Vina, unafanya vina, share time.
Umeona, walikuwa wanaishi kimakosa, hawana ndoa.
Alafu unakaa unaongeongea ujinga.
Sasa Zompa
Wanaishi yaani hawaishi kwa halali.
kashaongea, tumemuelewa. Sasa kwa nini aseme mimi naondoka naye?
Alichokizungumza mimi niliongea naye vizuri, nisikilize. No, nisikilize.
Sasa namwacha binti yangu hapa.
Kwa sasa hivi Abasi hana haki ya kuishi na huyu kwa sababu hajamuoa.
Tuongee, yaani muendelee kuzini tena. Anakaa naye binti yangu mimi huyu tena bado.
Kwa nini atutukane?
Nisikilize.
Aseme sisi machizi?
Ah, tu sasa tukana kijana wako niambia mimi ninatembea na
No, no. Mpo katika hali ya kupanic, nisikilize.
Alitukana wewe ndo waanza kusema mpaka mimi nimeamua kuongea.
Hawa siwezi kuzungumza nao mimi.
Mpo katika hali ya kupanic, nisikilizeni.
Hawa siwezi kuzungumza nao bwana Zomba.
Abasi hana haki ya kuishi na huyu kwa sababu hajamuoa.
Naomba ndugu mwandishi.
Amesema
Hivi unaona huyu kijana hapo nitukana huyu bwana?
Ndio, lakini baba mdogo naomba umsikilize basi.
Haya ndio masuala ya kila siku nikwambia mwanangu, fuata maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mujibu wa dini vitu vya dhina. Atizama leo ananivunjia heshima mbele yako.
Baba mdogo, lakini mimi nataka kubaki na Abasi tu.
Anataka kushika mkono aondoke naye mbele ya macho yangu mimi.
atabaki na Abasi, lakini sasa raundi hii anachokizungumzia ba mdogo wabaki kisheria kwa sababu mwanzoni hawakuoana.
Sasa hiyo ndio ilikuwa la kuongea Zompa.
Ya.
Sasa kwa nini kaanza kudadobanga?
Ni vile tu mmeshindwa kuelewana. Mimi niliongea naye kwenye simu, nisikilize.
Yeye mwenyewe ndo kashindwa kunyoosha maelezo yake hapa.
Niliongea naye kwenye simu anieleza vizuri. Kwa sasa hivi Huyu binti atarudi upande wa baba yake.
Mmevunja mahusiano yangu ya kule, alafu sasa hivi tena nala tena mnamchukua.
Hebu na wewe tulia bwana, usije kutia kofi mimi hapa.
Unaona
Unaona binti?
Umeona anachokiongea?
Umeona kijana wako ana mahusiano Bwana mwandishi, wewe twende amka.
Takuzibua mimi.
Twende amka.
Jomba, nala kitu chochote kikija kumkuta. Nala kitu chochote kikija.
Wewe unaumwa. Inuka.
Nala kitu chochote kikija kumkuta. Zomba, mwambie mzee.
Hebu msikilizeni kwanza na binti naye anasemaje? Anakubali kuondoka na baba yake?
Anasemaje? Na anasemaje?
Wewe kama tulivyoongea kule nyumbani, usiniangushe. Usiniangushe binti yangu. Nishabadilika sana, sawa? Naomba nyanyuka tuondoke. Inuka tuondoke nyumbani.
Na basi.
Wewe unajijua kabisa ni mgonjwa. Sitaki nije nikutolee kidole chako. Taratibu nyanyuka tuondoke. Huyu sio mwanaume. Huyu ni mdhinifu. Huyu ni mchafu.
Angelikuwa sio mwanaume asingemlilia.
Naomba unyanyuke. Naomba nyamaza kenge wewe.
Kenge mwenyewe huwezi kuwatenganisha watoto. Wewe vipi?
Tuondoke.
Eh?
Basi.
Haya, ona sasa unavyodhalilika. Ona unavyodhalilika.
Sasa naondokaje na mke wangu sasa vipi sasa?
Jamani, hivi vitu tuvifuate kwa utaratibu. Mimi ni bwana Faza, tufanye Basi.
Ana adabu. Ana adabu.
Wewe ndio unakosea watoto.
Ongea na kijana wako adabu ana.
No.
Ah, mambo
Mwache binti yako.
Tuzungumze tuyaweke sawa jamani, mbona kila kitu kinawezekanika? Hebu mwachie kwanza.
Wewe unavyotuambia sisi makenge.
Kwa sababu hamna akili, wote mmekutana
Hata wewe mwenyewe huna akili vile. Na wewe mwenyewe
Wewe tunaondoka nyumbani.
Tenganishaje mapenzi ya watoto na wewe?
Sasa mpeleke taratibu. Mpeleke taratibu Faza, mtoe taratibu. Eh, taratibu.
Baba sijui ukoje jamani.
Ah, basi nyamaza basi.
Ah. Sasa utatenganishaje mapenzi ya watoto lakini jamani, yaani mimi nimepambana ili watoto waweze wakae pamoja. Yeye anakuja yaani ustaarabu zile kweli. Hivi wewe Zombo umempata wapi yule mzee?
Nisikilize, sio kama amewatenganisha shangazi. Mimi nimemuelewa sana. Ni kile tu tunashindwa kumuelewa. Amesema aishi naye kisheria.
Abasi, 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 sikiliza Abasi, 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 rudi mwanangu Abasi. Yule binti si tutamfuata.
Tulia basi, basi tulia.
Ai jamani.
Wafati kule wa nini ndugu yangu? Tulia. Shangazi, hebu muelekeze basi.
Abasi.
Vitu vina utaratibu.
Nisikilize Abasi, Abasi, mimi najua nyie Zomba, unakumbuka maneno yangu? Hawa bado wanapendana. Hawa wengine ni heka heka tu. Sio, umeelewa? Sasa hapa cha msingi Abasi, nisikilize, nisikilize kijanangu. Cha msingi hapa kinachotakiwa tufanye juu chini, tufate sheria au sivyo?
Ndio hicho kitu anachokisema baba mdogo. Unajua baba mdogo amesimama kwa upande wa dini.
Tupate sheria ili tumchukue mkeo.
Anazungumza jambo lifanyike kihalali. Amesema kwa sasa hivi acha yule binti arudi upande wa babake. Wamwangalie kule. Na sasa hivi wanafuatia swala la mirathi na limefikia mwishoni. Ngoja tulimalizie lile kwanza. Likishaisha lile, ili swala litafuatia. Mimi si nipo.
Hata kama ni hivyo Zompa, asingeweza kumchukua kinguvu hivyo. Mbona ni masuala ya kuongea tunaelewana.
Sasa, asingeweza kumwacha kwa kutokana na yanayoendelea.
Yeye nisikilize Zompa, yeye angesema hivi, madam nimekuita mkubwa mwenzangu, umekuja hapa, ninachotaka mimi binti yangu nifanye nini? Niondoke naye, alafu nyie fanyeni taratibu za kufanya nini, za kuoa.
Na
Basi, na ndio kitu mimi nilichokuwa nakitaka toka mwanzo.
Na kilichomkasirisha zaidi ni ile swala kumuona huyu amefumaniwa kule tupenda kumtoa.
Sasa
hicho ndio kitu kimefanya kule yaani kimemharibia zaidi huyu jamaa. Kwa hiyo swala ili familia inabidi huyu atulie, atulie wamuone kabisa amebadilika ndo wamuozeshe.
Ana huyu malaya wake huyu.
Kwa sababu yule tayari kashapitia changamoto nyingi.
Zompa. Kijana wangu mimi nishaongea naye, au yote tushaongea, basi kashakubali.
Sasa shangazi.
Kashakubali na yule mshangazi hamtaki tena, kakubali, kataka mimi tufanye nini tumuoe. Na ndio maana mlivyotupigia simu nikamwambia mwanangu kule tunaenda kuyamaliza, mnafanya nini? Mtaoana. Jamani, hivi ina maana mimi kupambana kote nilikopambana mimi naonekana fala leo.
Shangazi, hebu nisikilize shangazi, haujaonekana fala.
Ah.
Swala ni kwamba jambo linabidi liende kisheria. Umesikia alichokiongea, hawezi kumruhusu binti yao aendelee kuishi na Abasi. Hivi nifikirie hata angekuwa binti yenu nyinyi, kwa haya yaliyo ndo yaliyoendelea hapa.
Sasa
Tusiangalie tu yuko upande ule, kwa haya yaliyoendelea kwa Abasi.
Hata kama
wasingekuwa na nguvu ya kumwacha abaki kwa huyu.
Mimi nisingemkatalia. Sijui umenielewa. Mimi nisingemng'ang'ania yule binti. Ila tungeondoka kwa maelewano. Yaani hapa shida mimi ni kwamba tungeondoka kwa maelewano kwa sababu mimi ninachokitaka mimi ndicho anachokitaka babake mdogo, si ndivyo? Kwa hiyo hapa tungeelewana mimi na yule baba na wa watoto. Jamani Sasa hapa itabidi mtengane, huyu aende nyumbani, wewe Abasi ubaki. Utaratibu tuufate, kwa sababu ndo kiu yetu sisi ni hicho, watoto waoane.
Sasa shangazi sema.
Sasa mwisho wa siku yule anaanza kutukana
Shangazi, kwa hiyo babake mdogo lenu moja. Wewe chikitaka na babake mdogo na kitaka.
Mimi sinataka muoane na
Mdogo. Shangazi, sitapigwa sana, nipige tu ni wewe.
Fyoko, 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 fyoko.
Hebu nisikilize basi. Abasi, nisikilize. Shangazi. Shangazi. Shangazi, nisikize ngoma kitu kimoja.
Basi hata bora hata alivyoenda.
Shangazi, hebu naomba tutulie kwanza. Hebu tushushe hizi jazba, tupunguze haya mapresha ambayo yapo hapa kati, sawa? Tuache kwanza lile swala la haki ya binti tulimalize. Likipita lile naomba tulishike hili. Tufanye swala moja moja. Mambo hayawezi yakaenda mawili yakawa yanaenda hivi. Tutaharibu. Sawa, naombeni kwa sasa hivi mimi hili swala la kufuatilia mirathi ya dada linani keep busy sana. Watu wengi wananipigia simu nashindwa kushika simu zao. Watu wengi na matatizo yote nimeamua kuyaacha kwa sasa hivi. Nimeamua kuyaacha matatizo yote ya watu. Nilimalize hili kwanza. Ndio maana toka nilivyolianza mwanzo sijalipa gap. Nimeamua kwenda nalo mpaka liishe. Kwa sasa hivi naombeni tulipambanie swala la mirathi liishe. Alafu mimi shangazi nitakuita na basi. Tutakuja kulizungumza swala la Nala kwa sababu Nala wana ameondoka hapa analia. Anasema mimi nataka kubaki na Abasi. Kwa bado anampenda Abasi. Kwanza tulimalize swala la mirathi, yule dada apewe haki zake, apewe cha kwake. Alafu ndo turudi kwenye swala la ndoa. Sasa katika hiki kipindi ambacho sisi tunamalizia hili swala, Abasi ubadilike, uonekane kabisa umebadilika. Ndo wale kule wakupokee. Mbona anaelewa sana.
Kwa hiyo kama hajabadilika hawampokei.
Sasa kama hajabadilika inakuwaje kwa mfano? Yaani aendelee kufumaniwa gesti.
Sawa. Nacheka kama zuri. Nisikilize Zompa nikwambie. Mimi nimuelewa sana. Umeelewa? Nimemuelewa yule na hasira hasira zake za kupaniki. Sawa. Na we pia ulichokiongea mimi nimeelewa. Sawa. Nyie waache wafuatilie hayo, fuatilie nayo mambo yenu. Yakiwa tayari mimi mwenyewe nitakuwa tayari nishapanga mipango yangu.
Haina shida. Sasa hivi mtu kwanza Abasi mwambie
Sawa. Kwa hiyo hapa sasa basi tunachotaka tunaenda kutafuta nani washenga nini tukamilishe Zompa atakapotupigia simu tuende, lakini sio sasa tunaenda kule yule ba mdogo tena anaanza kuleta habari za figo, habari za figo sisi tumeshaziacha.
mimi Mimi nitaongea
Tunachotaka watoto waoane ili sakasaka ili tuachane nalo.
Mimi ba mdogo nitaongea naye vizuri, tutalipanga vizuri kwa sababu tayari hawa wameshakuwa kama mwili mmoja. Umeona?
Tunaona wenyewe wanapopendana.
Waishi kisheria. Wanapendana lakini waishi kisheria, wasiishi tena kiuni kama mwanzo. Umeona? Jambo liende kihalali. Kwa kaa zungumza na Abasi. Mimi nafikiri wewe ndio unayekuelewa zaidi kuliko mtu wote.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Zompa. Umemwona kabisa Nara kaondoka hapa hajaridhika. Na kwa pia Nara kama kitu chochote kikija kumkuta, mimi sije nikalaumiwa. Naenda.
Nisubiri sasa, unaniacha.
Mshangazi, kaa na kijana wako, zungumza naye, mshushe ama pressure ili jambo liishe. Yaani asipeleke mambo hivi. Sawa, asiyapeleke mambo mbio mbio hivi kwa pupa. Umeona? Twendeni taratibu ili swala la mirathi kwanza lipite, yule dada apewe cha kwake. Alafu ndio ili swala lije. Kwa sababu Nala anaonyesha dhahiri anampenda sana Abasi na anamuhitaji. Kwa mimi sioni shida iko wapi. Ba mdogo atatulia tu, kama kuishi walishaishi huko nyuma, hawezi akazuia kwenye ndoa. Yaani waliishi sana, hawezi akazuia.
Ba mdogo naye anaenda mbele, anarudi nyuma.
Ila alichokizungumza ba mdogo ambapo nyinyi hamjamuelewa ni kwamba amesimama kwamba katika haki waishi kihalali.
Nimemuelewa.
Kwa mimi nakuomba hem, kazungumze na kijana wako mweke sawa.
Hili jambo liishe, Mungu wangu. Abasi amuoe tu huyu binti.
Yataisha. Yataisha.
Yaani nitapika pilau nitaimwaga chini nile.
Yataisha, yataisha, yataisha tu. Inshallah.
Haya, mimi nashukuru jamani, ngoja nimuwahi huyo.
Mwai,
Maana ataacha kwenda nyumbani, ataanza kupalia magari aende kwa kina Nala.
Mwai. Basi naomba mike, naomba mike.
Aya.
Basi sawa, tutawasiliana mimi nafikiri. Na kitakachokuwa kinaendelea huku pia nitakwambia. Sawa?
Sawa, hili limeisha.
Haina shida.
Tumuombe Mungu jamani akiamua.
Hatari. Inshallah kila kitu kitakaa sawa kwa sababu tulipotoka ni mbali sana.
Haya, asante.
Haina shida. Fungua tu.
Fungua tu mlango usijali. Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi nafikiri tulikuwa wote kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tumefika sasa hivi. So tumetoka mbali, lakini tunapoelekea mwanga tunauona. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa. Swala ni kwamba je, Abasi atamuoa Nala? Mimi sijui. Lakini swala ambalo linanipa matumaini sasa hivi ni kwamba swala la Nala kupewa haki zake ni swala ambalo limeshafika katika hatua za mwishoni. Kwa sidhani hata mwezi kama utaisha, kila kitu kitarudi mikononi mwake. Kitakachoendelea tutaendelea kupeana taarifa. See you next time.